Wanafunzi sasa wako vimbada.
Wako njia panda, manake pia wanatamani kwenda nyumbani, na yote ni kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi.
No.
Kwa hivyo tumsikize Fatma na wana Mombasa wanasemaje kuhusiana na mkanganyiko huu wa kalenda ya elimu. Fatma.
Naam, ni kweli tumeweza kuongea na baadhi ya shule ambapo kama ulivyosema walikuwa wameanza kujitayarisha na mitihani yao ambayo inaitwa CAT, na wamelazimika kuiahirisha hadi pale wanafunzi watakapokuwa wanarejea shuleni kama Magoha alivyoamrisha tarehe 15 Agosti. Lakini hili ni swala ambalo litategemea matokeo ya uchaguzi ifikapo tarehe hiyo. Lakini tuko na wazazi pia ambapo hili swala limeweza kuwaweka katika njia panda ya, kwa sababu wengi walikuwa hawajajitayarisha, hasa wale ambao wako na watoto wao katika shule za mabweni. Wataweza tu vipi wataweza kuwarudisha watoto hao, hasa ukizingatia wale ambao wako katika kaunti mbalimbali nchini, mbali na Mombasa. Niko na mzazi hapa ambaye atatuelezea tu taswira halisi hasa kwa upande wake. Na mkianza kwa majina yako, labda mtoto wako alikuwa yuko katika shule gani na jambo hili limekuathiri vipi wewe kama mzazi?
Kwa majina naitwa Niko Yo. Mzazi wangu yuko Siaya County kule Kisumu. Jambo hili limeniathiri kabisa kama mzazi. Maanake nilipata jambo hili jana kitu kama saa 10 hivi. Serikali ile kitu nafanya, ile kitu naomba kabisa na, lakini nalilia serikali kwamba serikali ndio imefanya kitu kibaya sana. Sililii Magoha, lakini Magoha pia hawezi amua kitu kama hichi peke yake. Ni serikali unalilia serikali. Kama serikali ilikuwa inajua kitu kama hiki, wangepatia at least wazazi muda hata kama 2 days to 3 days wajipange kwanza, ili tuone vile wazazi maanake sasa maisha ni magumu na hakuna pesa, kila kitu imepanda juu. Sasa wazazi pia kuna njia panda sana, maisha imepanda.
Na labda ushawatumia nauli watoto wako kurudi Mombasa?
Nauli sijapata, nilikuwa najaribu kufuliza, fuliza pia nimefuliza yote, hakuna pesa naweza pewa. Kila mtu hana pesa. Sijui hata mtoto wangu atakuwa vipi huko. Nimepigia mwalimu saizi bado yuko stranded huko, ndio bado anatafuta pesa, nione vile atafanya. Hakuna pesa. Na kule nitakana 3,500 kufika mpaka hapo. Na pesa ya kula njiani pia hakuna. Sasa nitakana kama 5,000 ndio nitakana nifike mpaka hapo.
Naam, mtoto wako yuko shule ya mbali, labda nauli fare imepanda ama iko vile vile? Kianza kwa majina.
Mimi naitwa Edward Ogero. Mimi niko na mtoto kule Ichuni Girls Kisii. Yenyewe imeniathiri sababu notice tumepata dakika ya mwisho na unaambiwa kesho mtoto nitakana toke shule saa 1 na tumefea. Ukiangalia saa hii kupata booking ya magari ni shida. Pesa yenyewe ulikuwa hauna. Sasa tunaona yenyewe ya serikali imefanya makosa because hatujui watoto wetu watatoka shule wafike huku namna gani. Fare ukiangalia fare sasa hii imepanda. Si kama vile tulikuwa tunalipa kitambo. So mimi ningeomba serikali hata next time wakitaka kufanya kitu kama hiyo ni waangalie, watupatie muda hata kama ni ya siku 2, because tulikuwa tumejipanga kabisa by end of the week tutafanya. Lakini unaambiwa leo na ni kesho watoto watoke shule na ni by saa 1 na mzazi hauna, na saa hii kila kitu imepanda.
Naam, na tukiangalia suala la kwamba waziri wa elimu alisema kwamba walimu na wazazi wahakikishe kwamba watoto wao wanarudi shule ifikapo Agosti tarehe 15, lakini ukumbuke kwamba ni siku mbili tu baada, ni siku kadhaa tu baada ya uchaguzi. Jambo hili kama mzazi unalichukulia vipi, hasa ukizingatia hofu iliyoko kuhusiana na uchaguzi huu?
Mimi itakuwa vingumu sana niwachilie mtoto wangu arudi shule kabla sijajua hali ya nini election imekuwaje. Because naweza toa mtoto aende shule kumbe kuna wengine hawajaridhika na results na hiyo itakuwa ni hasara. Kwa hivyo mimi naona serikali watupatie muda ya watoto kurudi shule because maisha ni muhimu, maisha ya mtoto ni muhimu kuliko kila kitu. Tutafanya uchaguzi, hatujui matokeo itakuwaje, alafu natupatia siku 2 tuende tuwaregeshe watoto shule. Kama mmoja wao atakataa uchaguzi itakuwaje? Vita itatokea, hatujui watoto wetu maisha yao itakuwaje. So mimi nilikuwa naona hiyo siku wametupatia siku 2 baada ya election watoto warudi shule ni chache mno.
Asante sana. Naam, tukimalizia nawe ukianza kwa majina yako, tume ya IEBC itakuwa na siku 9 kuwasilisha matokeo ya uchaguzi na huenda labda kuwe na repeat of election. Labda kama mzazi uko na mtoto, hii itaathiri vipi hasa ukiangalia wanafunzi wa gredi 6 na gredi 8 na hata wa kidato cha 4?
Yes, kwa majina naitwa Jared Otieno. Kwa maoni yangu, kwa juzi nilisikia kama Magoha, ilikuwa siku ya Jumapili. Mimi kwa upande wangu mtoto wangu anasoma kule Salama.
Saa hii kutoka Salama mpaka Mombasa saa hii ni 2000, kwa sababu fare ilikuwa kitu kama 1200, saa hii wamepandisha bei. Sasa kisa ambayo tunataka kuomba serikali hawache kuconfuse wazazi, kwa sababu juzi Magoha alisema itakuwa Friday. Sasa saa hii kupata pesa pia ni balaa. Sasa sijui watoto watafika hapa kivipi. Sasa kitu ambayo sasa walisema tarehe 11. Tarehe 11 hiyo hiyo haiwezekani. Kama wanataka watoto warudi shule wapate wazazi pia muda kidogo.
Naam, asante sana. Hayo ni maoni tu ya wazazi na ni swala ambalo linaendelea kuibua hisia mseto hasa katika mitandao ya kijamii, na tumeweza pia kutembelea shule ya Mama Ngina na Shimo la Tewa ambapo tayari wanafunzi wameondoka shuleni kuelekea makwao, na ni taarifa tu ambayo tutakuwa tunaipakua kwa kina katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako.